Ndugu yangu Kevin Sudi Asena ni mmoja wa wale ambao walishikwa kwa kesi ya yale madhara yalifanyika pale Shakahola. Walikuwa na bibi yake na walikuwa pale ndani kwa sababu they cannot account for their five children. Wakiuliza watoto wenyu wako wapi, they don't really explain wako wapi. So no one knows wao watoto walienda wapi. It was at some point believed walikufa wakazikwa, then tukasema then fine, si mwili imefukuliwa tupate DNA. Hiyo DNA ijawahi leta kutuambia kwamba here is the DNA ya watoto wenyu, chukueni mwende mkawazike. As members of the family we are very much affected. It is emotionally draining kuishi mkijua mko na wafungwa wako ndani. Kama sisi familia yetu tulijua watu wawili sasa wako ndani na watoto wao hatujawahi waona. It is very hard. It's not easy. It's not a place where any family should be in. Ningependa sana serikali ifanye juu na chini kuhakikisha kwamba wale ambao walikuwa pamoja na Kevin kesi yao iweze kuhukumiwa. Kama kuna wale wa kufungwa waweze kufungwa, waanze kifungo chao. Kama kuna wale ambao wanafaa kupelekwa pengine rehabilitation wapelekwe, whatever the law describes.